Wale mnaopenda love sex, wale mnaopenda love sex au mapenzi ya fasta fasta, kudinyana fasta fasta, kitaalamu tunaita love sex. Naomba uweze kuzingatia yafuatayo. Cha kwanza, zingatia hili: unapokuwa unashiriki love sex na unapokuwa uko katika sex ya kawaida na mwenza wako, ipi ambayo inayomnogesha zaidi? Hii ni moja ya point sana ambayo wanawake wanaume inabidi muweze kuichukua. Lakini pia historia yenu ya nyuma, mke wako au mume wako amekutana na watu wa aina gani? Kuna uwezekano mkubwa amekutana na watu ambao walimzoesha anakuwa na ile spidi ya kawaida kushiriki kwa kawaida. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa hapendi love sex, alafu wewe ukaanza kuinitiate hiyo, maana yake utamboa na ataboreka na wewe. Lakini pia love sex kwa upande wa wanaume inamhitaji mwanaume awe na nguvu za kutosha. Kama wewe ni 2 minutes man, huwezi uka maintain love sex, maanake kidogo utamwaga kojo, alafu habari itakuwa imeharibika hapo. Tahadhari nyingine kwamba sex ya polepole ni nzuri zaidi, ila inahitaji maandalizi ya muda mrefu. Moja ya intimacy kubwa ambayo mwanaume anaweza akaifanya kwa mwanamke ni pale anapomwandaa kwa muda mrefu. Hata anaposhiriki naye mwanamke huyo ni rahisi zaidi kuweza kufika kileleni, especially akiandaliwa kwa muda mrefu. Kwa hiyo tunashauri tendo la ndoa liwe la kawaida, isiwe ni spidi sana. Lakini last point, mchunguze mwenza wako wakati wa tendo, reaction yake ikoje? Kuna mwingine unaona kabisa the way unavyompeleka spidi, unaona kabisa harespond the way unavyohitaji. Respond yake imekuwaje? Jaribu kulichunguza hilo na kuweza kulifanyia kazi. Naomba nikufahamu hapo chini kwenye comments, wewe umeguswa na point gani ambayo ni ya msingi zaidi? Naitwa Dr. Kuboja. Dr. Kuboja, suluhisho la mahusiano yako, suluhisho la afya yako. Nikutakie weekend njema na Mungu akubariki.